Nampenda sana mwanao Olina. Naomba uniruhusu nimuoe tafadhali.
Pumbavu wewe. Mtoto maskini wewe. Mimi nimezaa mtoto wa biashara huyo. Mtoto mwenyewe ni maskini. Mtoto wangu atakula nini? Mimi nimezaa, yani nimezaa mtoto wa hela wa biashara. Eh? Mbavu wewe.
Olina. Olina.
Abe. Abe.
Hiki ni nini hiki? Hivi una akili kweli wewe? Yaani umekaa kabisa na akili zako unampikia mume wako viazi?
Lakini mume wangu haukuniachia matumizi.
Mshenzi, mpuuzi, mbuzi wewe. Hivi ndivyo ulivyofunzwa? Yaani mume wako anaongea na wewe unamjibu. Naongea na unaongea. Mwanaume anapoongea ndani ya nyumba, mwanamke atakiwa kae kimya. Full stop. Nguruwe wa porini nyamafu. Shenzi.
Shida yako?
Olina.
Olina jina langu. Dash dash mchumba wangu. Nimesema sema shida yako.
Nakupenda.
Pala, hivi nikwambie mara ngapi sikupendi? Na sisi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume maskini kama wewe. Kwanza wewe ni kapuku, mkata mkaa. Utanisaidia nini? Mimi mwenyewe hapa nilipo maskini, alafu niolewe na maskini. Sasa nakuwa maskini tu maskini. Siwezi.
Paulina, ninaapa kwa jina la baba na mama yangu, kamwe sitoacha kukupenda.
Wewe usinipende mimi, kampende marehemu mama yako. Nikome.
Unasemaje? Kuna maana amekugeuza kuwa ngoma? Anakupiga kabisa. Mtoto wangu cheupe. Mimi mwenyewe tu babako sijawahi kusubutu kupiga hata kofi moja. Bafu huyu. Yaani huyu amefikiria nini? Ananipigia mwanangu. Mimi mwenyewe nimekulea kwa unyenyekevu. Hata kukupiga busu nilikuwa naogopa mwanangu. Maana ngozi yako ni laini, mtoto wa kike. Mpaka kukubusu nilikuwa naogopa nitakuumiza mtoto wa kike. Leo anaanzaje kukupiga huyu? Yaani wewe nikija kukukamata wewe, yaani nikimkamata ili panga ni halali yake. Nitamchinja chinja chinja chinja, atajua panga kwa nini hajaota manyoya shingoni. Subiria. Babu sana. Pole mwanangu. Ha.
Shangazi, ndo kama nilivyokuambia.
Inabidi uvumilie anti yangu. Si umenielewa?
Anti, nimevumilia mno. Yaani nimevumilia sana. Yaani mpaka sasa hivi nimefika hapa. Siwezi anti yangu.
Najua unaumia, lakini jitahidi uvumilie. Maisha ya ndoa lazima uvumilie. Sio hata mimi shangazi yako navumilia mpaka leo niko hapa. Jitahidi uvumilie, sawa?
Sawa anti, mimi nimekuelewa.
Sio tu unielewa, unatakiwa unielewe kweli.
Sawa anti.
Odi. Odi.
Karibu shangazi.
Nimechoka, nimechoka. Unamgeuza mwanangu ng'ombe? Ulimuoa mwanangu umgeuze ng'ombe hapa? Unampiga kama unavyojisikia? Shangazi ni baba, hata kama ana ndevu. Nimekuja mwenyewe nijue. Unachokuwa unampigia mwanangu ni nini? Ala.
Shangazi. Ina maana wewe ndio uchungu sana na wewe mtoto wenu huyo? Ng'ombe zangu hauzioni? Subiri.
Ng'ombe zangu huzioni? Ng'ombe ni muhimu kuliko uhai wa mtu, si ndio? Na kusubiria kwa hamu, hata sitoki. Ng'ombe zangu ni muhimu.
Na wale wako rudi tena hapo kwangu ni utatambua mimi nani? Namfuata huko huko kwake huko.
Kaka, kaka, kaka. Kaka. Toka. Toka.
Nani?
Kwa anataka kunipiga.
Nani?
Anataka kunipiga.
Nani?
Sio mkulima wako.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Nimetoka kwake anataka kunipiga, amenikimbiza. Amenikimbiza.
Sasa huyu ametaka kujibu pumbavu. Ngoja aje, tumsubirie aje. Subiri aje. Yuko wapi?
Amenikimbiza, alikuwa ananikimbiza, anataka kunipiga.
Wewe ngoja aje, tumsubiri mpaka aje. Yaani hapa tutoki.
Bali nimemfuata kumwambia ukweli, hataki kumsikia. Kaona nikimbize.
Huyu hafiki huyu.
Kaka, nataka nikwambie kitu.
Naam. Niambie dadangu.
Ungerudisha zile ng'ombe za yule.
Dadangu, unataka kunipanda kichwani na wewe. Yaani nirudishe ng'ombe za mahali yangu?
Ndio.
Nirudishe ng'ombe za mahali? Ng'ombe sirudishi. Tumeshapewa, tumeshakula. Ng'ombe hasirudishi dadangu. Tena usinipande kichwani na wewe. Sawa.
Ila sawa. Mimi ningoja niende. Utanikumbuka.
Dada, wala dada sirudishi ng'ombe ng'ombe sirudishi.
Ninaenda.
Huyu dada atakuchanganya huyu. Nirudishe tena ng'ombe. Nishakula ng'ombe kwa mwanangu. Tena waje waswage ng'ombe zote. Ah, amna, sirudishi ng'ombe mimi. Na ukija mimi nachinja wewe mkulima wewe.
Haya nyumbani.
Unaongea kama nani kwenye hii nyumba wewe?
We mzee, ulichukua ng'ombe zangu na mimi nikachukua binti yako. Kwa hiyo naomba ufunge bakuli lako nyumbani.
Unaniambia hivyo mimi? Ha?
Ndio. Bakuli yako nyumbani. Kuja huku. Sogea. Kuja huko.
Baba, samahani sana kama nitakuwa nakosea. Naweza kukuuliza swali?
Ah, napenda sana vijana wenye uelevu kama wewe. Wewe uliza tu.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni chakula cha mwilini tu, si vinginevyo. Asikudanganye mtu.
Umeshawahi kupenda?
Aswa? Sijawahi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Je, upendo hutoka wapi?
Kiukweli kabisa upendo hutoka moyoni.
Vizuri sana mzee. Mimi hapa nilipo nimekuja kukuambia kuwa nampenda sana mwanao Paulina. Naomba uniruhusu nimuoe tafadhali.
Pumbavu wewe! Wewe maskini wewe. Mimi nimezaa mtoto wa biashara huyo. Mtoto mwenyewe ni maskini. Mtoto wangu atakula nini? Mimi nimezaa, yani nimezaa mtoto wa hela wa biashara. Eh? Mbavu wewe.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Sawa sawa, ndio.
Sasa basi.
Naam.
Wewe ukatae, ukubali. Umefuga mitetea kwako, lazima majogoo yatakuja tu. Isiwe tabu, nisipepese sana macho. Nataka kujua kwa nini ulimpiga mjomba wangu.
Ishia hapo hapo. Tena jishikilia kabisa. Mwanao alikuja heti kupiga hodi kwangu, anamtaka binti wangu Cheupe eti aolewe na nyinyi matoto masikini wakatamkaa. Hivi kweli mnajionaje kuja kuchumbia kwangu kwa binti yangu?
Maskini.
Maskini
wauza mkaa. Haya, wewe hizo pesa ulizojaza ndani ziko wapi?
Ndio maana mtoto Cheupe.
Kwa taarifa yako, tutakuona na huyo mwanao. Ipo siku ataondoka bure.
Kwenda huko.
Ndugu yangu, wewe umefuga mitetea.
Mzee,
ni hivi unamtetea nyumbani lazima upigiwe hodi.
Sikiza nikwambie, unanipigia kelele sana. Mtoto wangu tayari ameshapata tajiri, ni tajiri, ina mang'ombe. Unajua sio tu ng'ombe, ina mang'ombe. Sawa? Tayari muda si mrefu anaenda.
Mapenzi hayako hivyo.
Pisha hapa wewe.
Mapenzi hayako hivyo mzee.
Toka hapa.
Nakwambia hivi, mapenzi hayako hivyo.
Siongene masikini.
Tutakuona na utajiri wako. Sisi si wauza mkaa.
Baba na ng'ombe.
Tutaona wewe umefuga mitetea.
Baba na ng'ombe sasa.
Mimi na majogoo mzee, lazima yaje tu kupanda.
Kwenda huko una hela.
Tutaona. Nakwambia atakuja kupiga tofi hapo. Wewe tulia utaona.
Huko. Yaani toa ng'ombe zangu mwenyewe. Hapo unaenda kwenu? Najua baba yako hana uwezo kunirudishia ng'ombe zangu mimi. Mjinga mkubwa wewe. Wewe wako wewe tena huko. Unatambua mimi nani?
Mwanangu, mimi na mama yako tulihangaika sana kupata mtoto, lakini ulipokuja kuzaliwa wewe ndipo furaha ya ndoto yangu ikawa imetimilika. Shika hii panga, niwekee shingoni. Kazi ni kwako, uniue nikiwa maskini au nitimize ndoto yangu. Lina mwanangu, vijana maskini waogope kama ukoma.
Wewe ingia ndani.
Lakini mume wangu, unataka nini tena?
Unasemaje? Yaani unauliza nataka nini mimi? Hivi baba yako alivyokuwa anaswaga ng'ombe zangu mimi, wewe unajua mimi nataka nini? Eh?
Lakini mume wangu, mchana wote huu.
Lakini mume wangu, mchana wote huu. Nilikuoa kwa sababu najua unanifaa kwa matumizi yangu, iwe mchana iwe usiku. Sasa nisikilize kwa makini. Naenda msalani, nikute umeingia ndani umejiandaa. Changamka.
Asante.
Hiyo nini hiyo? Wewe mwanamke. Yaani pesa zangu za matumizi unanunua biskuti? Yaani chocolate. Sasa nakuomba nisikilize kitu kimoja. Leo utanitambua mimi ni nani. Si haunijui? Hey! Yatosha. Unanizuia wewe ni nani? Paka unaniingilia kwenye jambo langu.
Ah, unataka kujua mimi ni nani? Nakuuliza, unataka kujua mimi ni nani?
Wewe, mume wangu, mume wangu. Kwa nini umemuua?
Ingia ndani, chukua kila kilicho chako, nifuate. Kwa nini unalia?
Hapana. Nina ujauzito ambao sio wako.
Anajua?
Hapana. Sikuwahi kupata nafasi ya kumwambia.
Usimwambie mtu. Sawa?
Sawa.
Olive mwanangu, nisamehe. Yote ni sababu yangu. Baba, kuwa huru. Leo asubuhi nimezirudisha ng'ombe zao zote. Hawanidai hata chochote cha kwao. Kwa hiyo kuanzia leo ninakukabidhi mtoto wangu bure kabisa.
Ila ninachotaka ukamlinde na kumtunza, isipotee tabasamu lake hata kidogo, na kukabidhi binti yangu leo bure kabisa. Oliva mwanangu, nendeni mkajenge mji na mume wako. Haya mzee wangu. Haya, niwatakie maisha mema mzee wangu.
Nashukuru Father, nashukuru.
Haya, asante. Mwanangu. Haya, maisha mema. Haya, mimi natoka.